Picha linaanza ile natua kwa dunia mama na danja, pengine misababu I'm sorry maza, nimekuja na mikosi kizaza, acha movie iendelee tuone, mjomba kanchukua kanilea nikakua, zikishida zikatutembelea, mida mida naye kanikimbia, kiguna njia njia, nikaanza fakamia mitanso ijua, chochoro chokora hapo mabara yakaanza kunivaga, shajifunza kukaba baba, sina dabu mtukutu bara, bad girl tata tata, nishachomwa nyuzi nkajizima data.
Yeah. Yeah.
Nilipo
Nilipopita pita mapicha picha, sikuona fulani kuhangaika. Jua lilinichoma baridi homa zikizikani bam bam bamba. Nilipopita pita mapicha picha, sikuona fulani kuhangaika. Jua lilinichoma baridi homa zikizikani bam bam bamba.
Yes, kutokea AR Hip Hop City, jiji la matajiri Tanzanite na utalii, Kiswahili TV once again. E bana, leo nipo na RS Family, leo wapo Chuga, makao makuu. Wametimba huko vipi? Mimi naitwa Dekobito, wenzetu tukapiga nao story RS Family. Dogo Sillah yule pale, Khan Sillah, lakini baba mkubwa kabisa Raida yuko hapa, familia kwa pale nyuma imetulia. Twenzetu braza, mambo vipi?
Ni poa, inakuaje mzee?
Safi, habari za masiku?
Bana, poa kabisa, nipe ripoti.
Naona familia imetua Chuga, Chugastan.
Yaani Chuga ndo habari ya mjini, jiji la maraha, jiji la utalii.
Okay.
Ya, sasa hata sisi pia tumekuja kutalii.
Okay.
Jiji la baridi, jiji ambalo halina pressure.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi tukikutana na uwaga unatembeaga na all the family, yani familia huiachagi nyuma. Ni kwa nini?
Kwa sababu kwanza, cha kwanza na upendo katika familia yangu, na ni watu ambao au ni familia inanifanya nijione mtu katika watu katika hii dunia. Kwa hiyo na enjoy sana napokuwa na familia yangu.
Hakika.
Yeah.
Safi sana. Naona pia uko na madogo Khan Sillah, Dogo Sillah, au wengine utatutambulishia ni kina nani? Kuna sura mpya hapa leo. Khan Sillah vipi?
Poa.
Za siku nyingi.
Nzuri.
Ngoma yako na Harmorapa ile damu yangu mwanangu mlitisha sana, hongera.
Asante.
Lakini pia kwa hapa nyuma tuko na Dogo Sillah. Bana, huyu Dogo ni mkali sana na ndiye msanii wa kwanza kabisa wa Raida kuanza kumtambulisha, na ni takribani imeisha miaka miwili aliachia ngoma fulani ambayo alipiga na Nay wa Mitego. Walitisha kinoma noma. Dogo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi, za siku nyingi.
Nzuri tu.
Umekuwa hadi naona libezi fulani.
Tunaongezeka.
Hakika nakubali. Ulifanya vizuri sana kwenye ngoma yako na Nay wa Mitego. Hongera pia kwa ile kazi.
Asante.
Tutapiga nao story, lakini ngoja kwanza tupige story na Faza kidogo afu tarudi kwa madogo. Lakini pia kuna chali mwingine hapa. Vipi?
Poa.
Uko poa?
Nipo poa.
Unaitwa nani?
Ni Nilma, lakini la usanii naitwa Zuchu Mtoto.
Unafanya pia mziki na wewe? Safi sana. Yaani ni familia ya wanamziki. Yaani hapa ni family crew, music crew, familia ya mziki. Brother, nitambulishie dada zangu hapa.
Yeah, okay. Kama nilivyokuambia tuko family, au sio?
Okay.
Bana, hapa tuko na, nianzie kwanza huku. Hawa ni huko tuachane na hapo kwanza.
Akina Sila tayari nishawatambulisha.
Tuna Miss Kipepeo.
Okay.
Anaitwa Miss Kipepeo, ni mmoja wa wafuasi wa RS Family au mmoja wa familia ya RS Family, lakini anaitwa Queen Z, eh?
Okay. Okay.
Au sio? Ni pia ni mmoja wa RS Family. Hawa wanaimba lakini asilimia kubwa wanacheza, wana dance. Yeah, wakali sana katika swala.
Queen na Miss Kipepeo
Na Miss Kipepeo kwenye show hao ukiwapeleka ni hawafai, wanaua vibaya, viuno bila mfupa.
wanaua. Okay. Hakika nakubali.
Unataka kuona?
Tutaona hapa, tatuonyesha.
Tulia usije ukapandisha mashetani aliyelala.
Lazima watuonyeshe.
Au sio?
Dada yetu hapa naye.
Huyu ni wife.
Wife.
Yeah, huyu ni mke wangu mpya.
Okay.
Ya, tuna kama mwaka mmoja sasa.
Okay.
Kwa hiyo na jiko jipya.
Brother, unajua kuchagua kwenye upande wa machaguzi au niangushi?
Umeona eh? Sikoseagi, sikoseagi.
Okay. Shemeji kwema?
Kwema, hali vipi?
Safi. Unajisikiaje kukaa kwenye familia ambayo inapenda mziki zaidi?
Najisikia tu raha, yani I'm so good, I'm happy. Yani sina sababu ya kusema, yani najisikia raha.
Okay.
Yeah.
Una enjoy?
Na enjoy.
Okay, dada yetu pale, huyu ndiye umeniambia Miss Kipepeo.
Miss Kipepeo.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mimi nataka tu uniambie jina la Miss Kipepeo, kwa nini walikuita hivyo au kwa nini unajiita hivyo?
Miss Kipepeo aliniita babangu huyu hapa.
Okay.
Baba Sila.
Ndeka kukatia hilo jina.
Kaniita jina nzuri sana, nimelipenda hadi mwenyewe.
Queen ni aje?
Safi, yanaenda kabisa.
Mambo yanaenda. Tukiwa tunamaliza maliza hapa, nimeambiwa nyewe ni wazuri, mnakata viuno vibaya mno.
Ndo mambo yetu hayo, hataki kuangusha.
Hakika nakubali, nakubali bana. Kwanza kabisa RS Family, nyie ni familia ambayo ni familia ya vipaji. Mziki sana, vitu mengine, vitu vingine pia vipo kama movie nini nini. Nataka kwanza tuonyeshe watu kuwa sisi ni RS Family.
Okay.
Kuna ngoma kibao wanazijua, lakini tuwakumbushe kidogo. Tunakaa kaaje, yupi anashika mic?
Okay. Yeah, tuanze na Sila.
Okay.
Baba lao.
Huyu ndiye baba lao.
Top of RS Family.
Okay.
Bana, kuna ngoma mpya ambayo nakaribia kuiachia na hii pia ni special kwa ajili ya mashabiki zangu. Kwa hiyo nitaiachia kwa ajili ya mashabiki zangu. Tunaanza hivi. Nilisaka jina nikapata heshima, utaniambia nini wewe? Nalinda yangu heshima nsijekosa jina, usinipe kiwewe. Ushanipandisha mori kama Masai, na unanichezea ama nikuweke kwa pari, kiguru pande wewe. Amnipati, amnipati, mikisikisi ng'oki, amnikati, pisi kwa mashabiki, wengine wanafiki, tunaishi nao mo mo, mnajifanya mmetoka, mnataka ukuu wakati bado madogo, hamna nafuu, nyimbo zenu kelele. Yeah.
Kansila nawe kidogo.
Na nyimbo yangu na ngoma yangu mpya.
Okay.
Hamjawahi kuniona mimi nikichana, ila nataka niwaonyeshe kwamba na mimi najua kuchana.
Tuchanie tu. Na leo kwa Rachuga.
Kwa sababu yuko Chuga.
Na uko Chuga. Hatari, wachanie.
Kwa sababu yuko Chuga.
Wachanie.
Mimi nachana kizingo mtu nambia au vipi? Au vipi? Mimi nachana kizingo mtu nambia au vipi? Au vipi? Nataka chini kizingo mtu nambia au vipi? Au vipi? Nataka chini kizingo mtu nambia au vipi? Au vipi? Nichane kwa Kiingereza, Kihindi au niwalete ung'eng'e mwingi. Johnny Johnny.
Yes, Papa.
Johnny Johnny.
Yes, Papa.
Eat sugar.
No, Papa.
Eat sugar.
No, Papa.
Au nichane nimwongele Kambarage Nyerere mpaka ufika kilele, nchi kushika mama mzee wanana kuja kupambana na masoja kwenye hip hop kichwani na PhD, watoto dogo kwa bato tangoja na tunawaambia wanite daddy. Mimi nachana kizingo.
Tuna nawe twende zetu basi, waharibie kidogo chali yangu hapa na.
Mi nyimbo yangu ni ya huruma, lakini inaiti sana.
Twende zetu. Twende, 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 usiogope, twende zetu.
Aya.
Kajisahau.
Twende, twende.
Aya.
Twende.
Na kaka yangu Kani Simoni nta fulani namwita Kani aonekani.
Hatari.
Kani. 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 Ah, Kani. Nimechoka. Kani wewe najificha.
Usifanye hivyo.
Kani.
Waraida, nataka uniambie pia kwa nini siri ya familia yako yote ni familia ya vipaji, mziki, pamoja na mambo mengine, wapo madansa wanacheza.
Okay.
Ni kwa nini familia yako imeangukia kwenye upande wa mziki? All the family, RS family wote wanaimba.
Kwa sababu kwanza mimi nilianza katika mziki toka kuanzia 2004.
Okay.
2004 nikaingia katika swala la maigizo. Kwa hiyo nikakutana naye mke wangu wa kwanza katika masuala hayo hayo ya sanaa.
Tukazaa watoto, watoto wanazaliwa wanaikuta sanaa. Kwa hiyo kwa sababu wanaikuta sanaa na wenyewe wanajikuta wanafanya. Umeona eh? Kwa hiyo ndio maana watoto wangu wote chimbuko ni mimi.
Okay.
Kwa sababu wanakuta kinafanyika. Ndio maana hata wewe ukiwa tajiri hata watoto wako wakizaliwa nao pia watakuwa matajiri.
Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba mimi napenda wawe wasanii, isipokuwa wao inakuja automatic tu. Kuna mtoto sasa hivi ana mwaka mmoja na nusu. Nilihisi labda yeye hatakuwa msanii, lakini mtoto wa mwaka mmoja na nusu sasa hivi ameanza kuimba na yeye hii familia sasa ya mziki. Lakini kitu kikubwa ambacho tunashukuru Mungu, tunapata riziki kupitia kazi ya mziki, kwa sababu Dogo Sillah analipwa kila mwezi, kila tarehe 22 ana uhakika wa kuingiza milioni 2 mpaka 3.
Ndio. Acha bana.
Yeah.
Ndio.
Khan Sillah ana uhakika wa kuingiza pesa. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba robo tatu ya maisha yetu yapo katika swala zima la sanaa, na sasa hivi tumejikita pia katika swala zima la Bongo Movie. Kwa tunafanya mziki lakini tunafanya movie. Kuna series ambayo tumeachia inaitwa Mzimu, lakini kuna series pia tuliyoiachia inaitwa Jela. Zote zinapatikana YouTube katika akaunti ya Dogo Sillah. Kwa hiyo kwa mashabiki wote wa RS Family na wadau wote wa Kiswahili TV, wote waingie ndani ya akaunti ya Dogo Sillah, waingie katika akaunti ya RS Family, waende wakashuhudie movie, lakini waende wakashuhudie nyimbo nyingi mpya. Dogo Sillah ametambulisha hapa nyimbo yake mpya ambayo inaitwa nini?
Inaitwa Mwaka Huu.
Mwaka Huu.
Inaitwa?
Mwaka Huu.
Inaitwa Mwaka Huu. Ni nyimbo moja kali sana na ni nyimbo ambayo inakuja kuleta mapinduzi. Sasa hivi kama umejaribu kupita katika mitandao ya kijamii, wanajaribu kumshindanisha na madogo ambao wamepita nyuma, yani madogo ambao wanakuja. Lakini nafikiri utakuwa una uthibitisho kuwa Dogo Sillah ndio dogo anaye iwakilisha Tanzania katika madogo wote walioanza, na ni dogo ambao amewa expire wazazi wengi kuwaruhusu watoto wao waingie katika gemu. Si unanielewa vizuri? Dogo Sillah ameanza mziki akiwa na miaka 7. Hakuna mtoto aliyefanya vizuri, hakuna mtoto aliyehiti akiwa na miaka 7. Kwa hiyo Dogo Sillah ndio alifungua njia ya madogo wote. Sasa leo wanakuja sijui akina nani nani, baadhi ya watu wanawashindanisha kwamba Sillah hawezi kushindanishwa. Sillah yeye ndo top wa madogo wote. Sillah atabakia kuwa Sillah na Sillah atabakia kuwa juu zaidi, na hakuna mtu ambaye au hakuna dogo yoyote atakaye kuja kumzima Sillah.
Okay, baada ya ile kolabo yake na Nay wa Mitego, ni kolabo ambayo ilienda sana na ikawa kubwa. Ilifanya vizuri ikawa kubwa, lakini pia baada ya pale hatujaona kazi kubwa tena kama ile. Zimekuwa zinatoka lakini sio kubwa kama ile. Changamoto ilikuwa ni nini?
Kazi kubwa ilitoka kwanza, kazi ya nani ya Best Nasso na Sillah ndio naweza nikasema kazi ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko hata hiyo ya Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ilienda kwa sababu Nay ni msanii mzuri na ni msanii mkubwa, lakini kazi ambayo ilifanya vizuri ni kazi ya Jela, na Jela ilifanywa part 1 na part 2. Kwa hiyo ilienda vizuri. Na kuhusu swala la kusema kwamba hatujaona kazi kubwa kwa sasa hivi, kulikuwa kuna changamoto za kifamilia ambazo ziliumbisha mambo kidogo. Tumetulia katika game karibia mwaka mmoja hivi, lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi tumerecover. Niko na mama la mama hapa kautuliza moyo, au sio? Toto la Kichaga hili tunaona toto toto, au sio? Kautuliza, kaisha nishika kanituliza moyo, kwa hiyo nimeshatulia, yani tulia. Kwa hiyo sasa hivi tuko tunaandaa vitu, na moja ya vitu tulivyoviandaa ndio huo mwaka huu. Lakini ukiachana na Sillah, kuna huyu Zuchu mtoto, anamuita Zuchu mtoto. Afai huyu ni wa kutupa huko, wa kuweka kule. Afai.
Hivi ni binti?
Ni binti.
Ah, okay.
Ya, ni binti ana ngoma alifanya cover ya Jay Melody, imeenda inakaribia watu milioni 3 na laki kadhaa. Si yani anafanya vizuri, lakini Khan Sillah pia naye kiufupi walipoa, ila wanakuja upya sasa.
Kwa hiyo wategemee mashabiki, wategemee mambo mazuri kutoka kwetu RS Family, alikadhalika mimi pia na kazi zangu. Lakini tumuone pia huyu anaitwa Dajo. Pia ana kazi zake, ana kazi ambayo inaitwa Mapicha Picha, lakini kuna kazi inaitwa Single iko YouTube. Yeah, kwa hiyo ni hivyo, RS Family tuko vizuri sana sana.
Shemeji naye anaimba. Shemeji, unaongeleaje mziki wako?
Naongelea muziki wangu kwa hivi kwamba naupenda muziki wangu, pia meneja wangu, mume wangu huyu hapa ndo anayenisimamia kwa vitu vyote hivyo. Ndio, kwa hiyo nimeachia ngoma kama tatu hivi, ziko YouTube. Unaweza ukaandika Dajo utaona kuna single, kuna mapicha picha pia. Nachana naimba, niko kote kote.
Sisi ni huku ni Arachuga, sisi tunataka utuchanie kidogo. Huku tuko Chuga huku.
Yeah.
Nakushikia hii.
Chika.
Kwanza picha linaanza ile natua kwa dunia, mama na danja, pengine mi sababu, I'm sorry maza, nimekuja na mikosi kizaza, acha movie iendelee tuone, mjomba kanchukua kanilea nikakua, zikishida zikatutembelea, mida mida naye kanikimbia, kiguna njia njia, nikaanza fakamia, mitanso ijua, chochoro chokora, hapo mabara yakaanza kunivaga, shajifunza kukaba baba, sina dabu mtukutu bara, bad girl tata tata, nishachomwa nyuzi nkajizima data.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nilipo
Nilipopita pita mapicha picha, sikuona fulani kuhangaika. Jua lilinichoma, baridi homa zikizikani bam bam bamba. Nilipopita pita mapicha picha, sikuona fulani kuhangaika. Jua lilinichoma, baridi homa zikizikani bam bam bamba.
Oya, ni hatari hiyo, ni RS Family.
Yeah.
Dogo Sillah, tupige story kidogo hapa kabla hatujarudi kwa Rider tumalize. Kwa sasa ulikuwa na kimya kirefu, lakini pia uko vizuri bado, una energy, una lipi la kuambia mashabiki zako?
Anakuambia wasubirie vitu vikali na wasubirie hiyo nyimbo ambayo inaitwa Mwaka Huu, inakaribia kutoka.
Nini sasa? Okay. Unaanza na video au audio?
Inakaribia kutoka. Tunaanza na video.
Okay. Umeimba mwenyewe au una collab na msanii gani tena sasa baada ya Nay wa Mitego, Best Nasso, tarajia collab nyingine tena utafanya na nani labda kwenye huo wimbo?
Tunaanza na video.
Ana kolabo na Baddest pia.
Okay.
Usisahau kuwa ana kolabo na Baddest. Katika swala hili la kolabo tuko tunamwandalia, nafikiri atakuwa na kolabo kubwa zaidi, yani na msanii mkubwa zaidi hapa Tanzania.
Okay.
Hatuwezi kumtaja, tunaiweka kapuni.
Msanii mkubwa zaidi Tanzania ni Diamond, Alikiba, Harmonize, hao watatu wanacheza hapa.
Tutajua umo umo kati ya hao tutajua.
Okay.
Kwa hiyo kuna miongoni mwao, kwa hiyo tegemeo makubwa ni hatari.
Lakini ni miongoni mwao. Hatari. Okay. Sillah, kwa hiyo mashabiki unawaambiaje?
Naambia wasubirie tu vitu vikali zaidi, watavipata kutoka kwangu.
Okay. Sillah sasa hivi bado anasoma, washamaliza shule?
Sillah sasa hivi ashamaliza shule, sasa hivi wamebaki madogo zangu hawa.
Okay. Kina Khan.
Kina Khan.
Kwa sasa hivi ni mwendo wa ngoma kubandika bandua.
Sasa hivi ni mwendo wa ngoma.
Okay. Ni msanii gani kutoka Tanzania ambaye uaga Dogo Sillah anajifunza mawili kutoka kwake? Kuna baadhi ya vitu anajifunza kutoka kwa huyo msanii.
Mimi huwa najifunza vitu baadhi kwa wasanii wote ambao wanafanya vizuri, maana huwa naangalia wasanii wengi.
Okay.
Kwa hiyo nachukua vitu ambavyo anavifanya vizuri na mimi naviweka kwangu ili nivifanye kwa mashabiki zangu. Ndio.
Ngoma gani sasa hivi unaisikiliza sana kutoka kwa wasanii wa Bongo Flava wanaofanya vizuri?
Ngoma ambayo naisikiliza sana? Hamna.
Sillah, kati ya kolabo na Best Nasso pamoja na Nay wa Mitego, ipi ambayo ulienjoy zaidi na ulifurahia?
Zote nilifurahia. Zote nilifurahi.
Okay. Kati yao ipi yupi unamkubali zaidi?
Kati yao wote nawakubali kwa sababu wanafanya vizuri na ndio maana nikafanya nao kolabo.
Okay.
Ndio.
Sillah kama anatukataa fulani, oya mwanangu Khan Sillah. Huu pia ni alitisha kwenye kolabo fulani ambayo ilikuwa inaitwa Mwanangu featuring, alipiga na Harmorapa. Mpaka unafanya kazi na Harmorapa. Baba alifanya jitihada gani connection mpaka wewe kufanya ile kazi?
Alifanya jitihada mpaka tukampata Harmorapa, maana
No, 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 no. Haikufanyika ile kolabo. Ni Harmorapa ndo alikuja kuomba kolabo.
Okay.
Hatukuomba sisi kolabo. Kwa hiyo Harmorapa ndio alikuja akatutafuta. Kwa hiyo wewe hujui, wewe ndo ulimpa kolabo Harmorapa.
Harmorapa alitutafuta.
Ulijisikiaje kazi na Harmorapa ile mwanangu?
Ilikuwa ni nzuri. Ilikuwa ni nzuri sana.
Siku umeambiwa unaenda kufanya kazi na Harmorapa, baba amekwambia bana Harmorapa anahitaji kufanya kazi na wewe, au kuingia off, labda ule ni msanii mkubwa kidogo.
Kwanza nizidi K kwa sababu mimi ni msanii mkubwa kuliko yeye.
Labda kwenye kitu gani ndio kinakufanya useme mimi ni mkubwa kuliko kaka Harmorapa? Kwa sababu kwenye umri tunajua kweli amekuzidi, lakini kwenye upande wa usanii ni kwenye kitu gani unaweza ukasema mimi namzidi Harmorapa?
Maana mimi na mashabiki wengi sana. Yeye ana mashabiki wengi kuliko mimi.
Khan Sillah sasa hivi ana mashabiki wangapi?
Wengi sana. Hawataweza kuhesabika.
Hawahesabiki. Oya, kwa hiyo una lipi la kuwaambia mashabiki zako?
Naomba tu waendelee kunifuatilia na nawapenda sana mashabiki zangu.
Okay.
Wanifuatilie sana.
Tarajie kitu gani kutoka kwa Khan Sillah hivi karibuni?
Nitawaletea ngoma nyingi tu sana.
Okay.
Ngoma nyingi sana.
Unakuja kutisha.
Nakuja nikutisha, nitaachia magoma mapya mengi sana mpaka watakubali wenyewe.
Unaongeleaje mziki wa kakako Dogo Sillah?
Mziki wa kakaangu unaendelea vizuri tu. Unaendelea vizuri sana na mziki wake anaufanya vizuri.
Okay. Kitu gani unajifunzaga kutoka kwake?
Najifunza vitu vingi tu. Vitu vingi sana.
Oya mwanangu, mimi niko na RS Family, tunaenda kumaliza maliza kabisa. Mwanangu Raida, tunaenda kumaliza.
Yes. Sawa.
Sasa ni muda wako tu kuongea pia na mashabiki, lakini pia kama ulivyotuambia sasa hivi umeseto Chuga kidogo, utakuwa huku, tutaishi wote huku Chuga, Chugastan.
Yeah.
E bana, mashabiki wote wa RS Family, neno la mwisho kabisa la kuwaambia, una lipi la kuwaambia?
Mimi nachoambia kwanza kabisa tulipoa hapa nyuma, tulipoa kutokana na matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo tumerudi. Sisi hatuwezi kuwa RS Family bila mashabiki, lakini hatuwezi kuwa RS Family bila Kiswahili TV. Kiswahili TV ndio habari ya mjini. Kwa hiyo ili tuweze kufika huko ambako tunataka kufika, tunahitaji support yenu kubwa sana nyinyi mashabiki. Lakini napenda kuambia watu wote au Tanzania nzima, lakini point kubwa kwa watu wa Chuga. Kwa sasa hivi tuko Chuga, tunapatikana Chuga, kazi zetu nyingi tutazifanyia Chuga. Kolabo nyingi watu wanasumbua, Wachuga wengi wanahitaji kolabo na Dogo Sillah, si na Baba Sillah, Khan Sillah. Kwa sasa hivi tupo Chuga, au sio? Lakini tunawatambulisha wasanii wetu wapya, tumewatambulisha kina Miss Kipepeo, lakini kuna Mama la Mama, au sio? Mama la Mama Dajo, au sio?
Queen pale naye.
Queen yuko RS Family. Kwa hiyo tunachokiomba ni sapoti kubwa sana, ila yote tisa tunakaribisha mje kula ubwabwa. Jamani, tunafunga ndoa. Yani tunafunga ndoa hivi karibuni, au sio? Moshi hapo hapo Moshi tunatoa jiko.
Okay.
Tunatoa jiko. Kiswahili TV mwe watu wa kwanza kuwashereheshea, yani kuja kuleta habari ni bana, ng'ombe wa kushato.
Lazima tuje kula mchele. Yeah. Hiyo inafungiwa hapa Chuga, inabidi twende Moshi.
Ile tunaenda Moshi alafu tunarudi Chuga. Yani ile tunaenda Moshi alafu tunarudi Chuga hapa. Ndo habari ya mjini. Kwa hiyo kutakuwa hapatoshi. Mwezi huu hapa, mwezi wa 10 na leo tarehe 20 na mwezi wa 10 tunafunga bonge la ndoa. Kwa hiyo hii itakuwa ni kwa wakazi wote wa Arusha, lakini hata mikoa ya jirani ambao watakuwa na uwezo basi waje, ya ng'ombe wa kutosha, kila mmoja kila ng'ombe nusu freshi.
Wanaalikwa. Sasa hivi una watoto wangapi?
Mimi kwa kweli nimejaliwa watoto 8.
Sasa hivi ni nani?
Mpaka sasa hivi 8.
Kuona la mama hapa tutarajia wanaweza wakaongezeka kama wangapi hivi?
Huyu yani huyu kama 10 hivi. Si unaona kilivyo kidogodogo bado. Kwa hiyo mayai bado muda anao.
Muda bado wanao.
Kwa hiyo hapa tutatoa 10.
Okay.
Rangi ya adimu. Rangi ya mtume hii. Uarabuni Kule. Kwa hiyo hatari sana.
Kwa nini mlijiita RS Family?
RS Family ni familia ya Rajabu na Salma. Mke wangu mkubwa anaitwa Salma, mimi naitwa Rajabu. Kwa hiyo ile ni R ni Rajabu, S ni Salma. Kwa hiyo ile wanaokuja wote wanakuwa ni wa kwetu. Kwa hiyo
Bi mkubwa hatujamuona hapa lakini.
bi mkubwa yeye yupo katika majukumu mengine kwa sababu tuligawana majukumu, japokuwa yeye pia katika sanaa yupo na anafanya, anaitwa Queen Maya, ila mara nyingi ni kwamba yeye anashughulika na miradi ya kawaida, lakini mimi tuligawana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nikajikita katika masuala ya sanaa.
Sawa sawa.
Ya, ni hivyo.
Oya, mimi nimemaliza na RS Family. Nikwambie tu kuwa hii ni Kiswahili TV, tunapatikana Arusha, wengine wanasema Chuga, Chugastan, makao makuu ya hip hop, jiji la matajiri Tanzanite na utalii, aka zote hizo ni za kwako Chugastan. E bana, RS Family, mimi nawapa mic mnifungie kipindi. Sijajua mnafungaje, lakini najua Sillah yuko, Kani yupo, watu wako na mizuka ya kutosha hapo, wengine hadi wanachana. Da, leo nimekuwa blessed sana leo.
Umeona? Hatari hatari.
Tufungeni kipindi hata kwa flavor kidogo.
Naomba tufungie nani Sillah na Kani wachanane, kwamba wawaonyeshe kuwa Chuga si, hawa hakuna, sio kuimba tu, hata kuchana kupo.
Ndio. Hata kuchana watu wanachana.
Twende kazi, tuwaonyeshe Wachuga kwamba tuko kote kote na tumewavamia.
Ehe. Tuko kote kote na tumewavamia. Sasa anaanza Mike, anaanza kushika nani?
Anaanza nani?
Huku ama kule?
Yeah.
Uwezo wangu ni mkubwa, kitambo mimi nachana nazidi kuwapoteza usiku na mchana, uniwezi kwa kuchana wala flow maniga. Yani unaacha kiti alafu unakalia mwiba madogo, mkisha kuwa mnaleta zalao kubato na mimi bwana mdogo usahau.
Oya, mimi star tena nimepanda bei. Hivi hujui mimi na kolabo na Nay, mimi naiti kibao mtani zinasumbua, nataka bato na mimi bwana mdogo nazingua, sio kuimba tu, hata kuchana mimi naweza. Mimi naona kama unabeba maji kwenye tenga.
Hata wana wa mtaa wananikubali kwa show, niko mchaka mchaka ya bwana kusaka do.
Huu ni moto mwingine, acha kuongea sana na ukalishe kwa michano, so tulia mwana.
Yeah! Inatosha.